Tumejitayarisha kama ambavyo tunatakiwa, yale yote ya msingi tumeyafanya kwa kadri ya uwezo wetu, lakini pia kama unavyojua tuna timu ya vijana wengi, lakini ni timu ambayo mimi nina imani kabisa. Tumefikiria kwamba sisi kalenda yetu iko so tight tu, hatuwezi kusimamisha ligi, na Tanzania tuna wachezaji wengi sana, lakini pia sisi mashindano hayo tusha qualify, sasa hivi tunacheza kwa ajili ya FIFA ranking, hata tutakapokuwa tunapanga magrupu ili tuweze kupangwa na timu ambazo sio zile nzito zaidi. Kwa hiyo lazima tushinde haya mashindano ya qualify. Lakini tunacheza na timu ngumu ya Sudani. Historical Sudani hawajawahi kutufunga kwenye CHAN, na ndio maana sisi tunahisi kwamba hii mechi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hawa watataka kuondoa uteja kwenye CHAN. Mara zote tulizo qualify kwenda CHAN tumepita kwa mgongo wa Sudani. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachowaambia vijana, wamepata nafasi hii, wao ni nafasi yao, na wengi wako kwenye timu ya taifa, ingawa sio regular player, angalau wampe nafasi mwalimu naye aweze kuwafikiria kuwa regular player. Lakini upcoming na hawa vijana wetu wa under 20 wanakabiliwa na mashindano ya kuqualify ya kwenda AFCON, kuqualify kwa ajili ya World Cup. Kwa hiyo tumetumia nafasi hii, hizi changamoto zilizozipata tumezitumia kama fursa kuhakikisha kwamba tunawapa exposure, lakini pia tunahakikisha kwamba tunawatumia wachezaji wetu, tuangalie na jinsi gani tunatayarisha timu B ya kuweza kuziba mapengo wakati yanatokea. Ni picha kwamba sisi tuna 2027 AFCON. Hawa vijana ambao wako under 20 hapa ukipiga hesabu possible ndio asilimia kubwa ndio wana nafasi kubwa zaidi ya wao kucheza yale mashindano. Kwa hiyo lazima tuwape nafasi ya kucheza, tuwape mashindano mengi. Mashindano ambayo ni rasmi lakini na mashindano ya kirafiki. Hili ni jambo ambalo tunalitaka, na rai yetu sisi kwa Watanzania kuwaunga mkono hawa vijana, hasa nyewe watu wa media, mnapozungumza mwazungumzia wa vijana, hili jambo tulilolifanya angalau liungwe mkono, sio watu waanze kulichallenge sijui nini nini. Na ndio maana unakuta kwenye timu ambazo zina wachezaji watatu ni chache sana, na sasa hivi pia waliokuwa watatu tu, wengine tumeamua kuwapunguzia kwa sababu wana na mechi zao za ligi wanacheza. Kwa hiyo nafasi ipo kwa vijana wetu waweze kupata hiyo nafasi. Hii ni timu za Watanzania, hamna mwenye license, hamna mwenye hati miliki ya namba. Namba ya hati miliki iko kwa jitihada za mchezaji na mfumo wa mwalimu ambao anaona anataka kwenda kuucheza. CECAFA nimebakisha mwaka huu moja, under 17 Uganda Disemba. Tunataka tu qualify tena kwenda AFCON. Na nia yetu sio AFCON tu, kwenda World Cup. Hao under 20 tunawatengeneza waende World Cup na under 17 waende World Cup. Ndio mpango yetu. Sisi tumesema tutaendelea kufanya vizuri kila sehemu, tutamwachia Mwenyezi Mungu naye ana kudra zake. Sema kweli ni hao yote kwamba Sudani wanapocheza na sisi, yani mashindano ya zone. Na kuanzishwa kwa mashindano ya CHAN ni kuwapa nafasi wachezaji wa ndani wanaocheza ligi za nyumbani kwao. Lakini pia tuliamua huko nyuma kwamba yatachezwa kwa gharama ndogo zaidi. Kwa hiyo yatachezwa ndani ya zoni yetu. Changamoto zilizoko Sudani, wao wanachezea Juba, na wengine walikuwa wanacheza hapa. Lakini hii imefanyika, si mnajua tena mizengwe iko kwenye mashindano haya yoyote inapokuwa mashindano, kila mmoja anaangalia jinsi gani ya kukuingiza, yani kukutoa kwenye mchezo. Sasa sisi wameona wametutoa kwenye mchezo, tuliandika barua lakini wala hatujaamua kuifuatilia kwa hivyo, kwa sababu tumetaka na wachezaji wetu nao wapate exposure, waende wakacheze Mauritania. Mauritania timu zao za taifa ni timu zinakuja juu sana sasa hivi. Kwa hiyo wakenda kule angalau wataona jinsi gani angalau mazingira ya kule. Kwa hiyo hata ikitokea bahati nzuri au mbaya tunapangwa na Mauritania waweze kujua. Kwa hiyo tumeichukua ni changamoto, lakini tumeigeuza pia fursa.
Itatugharimu, lakini tunaishukuru serikali imeweza kugharimia usafiri huu. Ni jambo kubwa kabisa hili ambalo tunatoa shukurani kabisa wizara yetu chini ya waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro, bado wanaendelea kutekeleza maelekezo ya mama. Tunamshukuru mama, tunaombea kila laheri, Mwenyezi Mungu awape afya njema ili waweze kutuhudumia, na sisi kwa uwepo wao najua tutapata mafanikio zaidi, tutapata kutwishwa.